Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amezitaka ofisi na taasisi nchini kuweka mazingira rafiki na ushiriki kwa watu wenye ulemavu hasa viziwi kwa kuweka mkalimani wa lugha ya alama ili kusaidia kundi hilo. Profesa Ndalichako amesema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kuelekea wiki ya viziwi itakayofanyika kitaifa mkoani Mbeya kuanzia Septemba 25 hadi 30 mwaka 2023, ambapo amesisitiza kuwa serikali imeandaa mwongozo wa ujumuishwaji na uimarishaji wa watu wenye ulemavu ili kuondoa vikwazo kwa kundi hilo.
Malengo ya serikali ni kila taasisi iwe na mtu mwenye ufahamu wa lugha za alama, na ndio maana wenzetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwanza wamekuwa hata na mitaala ya kozi fupi ili kumwezesha mtu kuweza kupata utaalamu huo kwa muda mfupi. Lakini pia kuna hata sasa hivi lugha za alama zinazofundishwa kama katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na BAKITA. Kwa hiyo ni swala tu ambalo niseme nimeipokea kama changamoto, kwa sababu kukamilisha haya masuala ambayo watu wenye ulemavu kwa kweli wamekuwa kwenye jamii mara nyingi hawaangaliwi na kuwekewa mikakati vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituagiza tutengeneze miongozo na tayari huo mwongozo wa ujumuishwaji. Ujumuishwaji ni pamoja na kuwa na watu sasa ambao wanaweza wakawapokea watu ambao ni viziwi, kwa sababu kama ina maana hujawajumuisha katika huduma unazozitoa. Ndio maana nasema hii ujumuishwaji ni pamoja na uwepo wa watu wa lugha za alama. Kwa hiyo mimi ngoja nipokee kama changamoto, na mimi kama waziri ambaye ndio nasimamia masuala ya watu wenye ulemavu, ina maana mimi ndio kiungo hata kujitathmini sisi kama serikali tumefanya vizuri kiasi gani. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana, na hata kama ni fursa, kama ni changamoto za kifedha, hilo sina mashaka nalo, kwa sababu ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwamba watu wote wanajumuishwa. Kwa hiyo wakati naendelea kutoa wito kwa jamii, na sisi serikali pia niendelee kuwahimiza taasisi za umma ambazo hazijawa na watu ambao wana uelewa wa lugha ya alama watekeleze miongozo, kwa sababu sote sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kiongozi wetu anapokuwa ameshaonyesha njia, kwa hiyo sote tunapaswa kufuata. Kwa hiyo sisi kama wizara ambao tunasimamia mwongozo huo wa utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watu wenye ulemavu, tumeendelea kutoa elimu kwa maafisa maendeleo ya jamii, kwa maafisa ustawi wa jamii, na hata mwaka 2022 tulikuwa na kikao na maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii wote nchini kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwasisitiza kwamba wahakikishe tunatekeleza kikamilifu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya utambuzi wa mapema na kuwapa afua stahiki watu wenye ulemavu kwa lengo la kupunguza makali yao. Lakini serikali imeendelea kununua vifaa visaidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Katika bajeti ya elimu tumekuwa tunashuhudia kabisa fedha nyingi zikitengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa visaidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ikiwemo vifaa vya kupima masikio, lakini vile vile tunanunua vifaa ambavyo vinaitwa shime sikio ambavyo vinawasaidia sasa kwa wale ambao wana usikivu wa kiwango cha chini, inasaidia katika kuongeza usikivu. Kwa hiyo hatua hizi za serikali ya awamu ya sita zitaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba tuna wajumuisha wenzetu, kwa sababu tunataka kujenga uchumi jumuishi. Hatutaki kumwacha Mtanzania yoyote nyuma kwa sababu ya ulemavu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunawajumuisha watu wenye ulemavu katika shughuli za kiuchumi na tunaendelea kushirikiana katika kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunaondoa vikwazo, pia tumeandaa mwongozo ambao ni wa utekelezaji, ujumuishwaji na uimarishaji wa watu wenye ulemavu, yaani mwongozo kwa ajili ya ujumuishwaji na uimarishaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu, ambao huu unalenga katika kuonyesha kama ni kwenye miundombinu tuweke hatua gani, tuweke miundombinu ya namna gani, na kama ni swala la lugha ya alama tunaendelea kusisitiza Watu wawe na wataalamu katika taasisi zao ili kuweza kuwajumuisha kikamilifu na kuendelea kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito na kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwathamini na kufanya kazi kwa pamoja na watu wenye ulemavu, kwa sababu wameshathibitisha na wameshaonyesha kwamba ulemavu sio kikwazo, ni changamoto tu ambayo inawakabili, lakini sio kikwazo kwao cha kushiriki katika shughuli za maendeleo. Tunaona hata katika baraza letu la mawaziri tunao mawaziri wenye ulemavu wanafanya kazi vizuri, tunao makatibu wakuu wenye ulemavu wanafanya kazi vizuri, na ngazi ya wataalamu wako wengi. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, ni kiongozi ambaye anathamini mchango wa kila mtu, na ndio maana unaona hata katika teuzi zake zinakuwa ni teuzi jumuishi, kwa sababu anathamini na kutambua mchango wa Watanzania wote na amekuwa akiutumia kikamilifu.